Moja, nipende kuwakaribisha sana BASATA. Nadhani tunafahamiana, mimi naitwa Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kifupi BASATA. Nimeuliza swala la msingi kwamba leo alikuwepo Wasafi, alikuwepo Rich Mavoko. Ni kweli tulikuwa na kikao na hawa ni wasanii, hapa ni nyumbani kwao, na tumezungumza tulivyokuwa tumezungumza nao. Basi kwa hiyo kimsingi hakuna tatizo lolote kati ya Rich Mavoko sijui na Wasafi. Kwa hiyo tumekubaliana, tumezungumza, tukamaliza kikao chetu. Nadhani ndio kwa kifupi tu hivyo ndicho naweza kukizungumza.
Mimi naitwa Fauzi Jafari kutoka Samusam. Kwanza ningependa kufahamu, nasema mkikaa hakuna tatizo mtayamaliza, kwa maana kwamba kauli ya iliyotoka ama maamuzi yaliyotoka ni kwamba Rich Mavoko ataendelea kuwa WCB ama ataondoka. Yani swali la pili ambalo limekuwa likisumbua sana kwa mitandao ya kijamii ni vitu gani hasa ambavyo vilikuja kulalamikiwa, kwa sababu sasa hivi unasema mmeyamaliza yamekaa sawa, ni nini hasa kilikuja kulalamikiwa na kimekuwa fixed kiasi gani?
Nadhani umezungumzia masuala sio kwenye mitandao, unasema si tulikuwa na kikao na vitu vingine vya ndani sana tumekubaliana, tumezungumza. Sasa hayo masuala ya mitandao, maana yake mitandao kila mtu anaandika anavyotaka. Tumesema tumekaa hapa ni nyumbani kwao, tumekubaliana, tumezungumza, mambo mengine ni ya ndani kati ya baraza na wasanii hawa Rich Mavoko na Wasafi.
Kwa hiyo kauli ni kwamba Richard Mavoko ataendelea kubaki WCB kwa kauli.
Sasa hilo unazungumza wewe, umesema tumezungumza, wewe hilo ni jibu lako nadhani.
Hajawahi kutoka. Haya, nimeuliza kwamba ni maamuzi ambayo,
Nimesema tumezungumza, tulikuwa na kikao hapa ni nyumbani kwao, tumezungumza, tumekubaliana na wao. Nasema mambo mengine ni ndani ya kikao baraza na wasanii wake.
Naitwa Yasin.
Au labda Rich Mavoko hajawahi kutoka. Hiyo wewe unasema Rich Mavoko hajawahi kutoka WCB. Yuko WCB au wewe ulisikia kwamba ametoka WCB?
kwa sababu kwa mfano kama nyimbo yake hii ambayo imetoka, tumezoea ni kwamba WCB Wasafi Presents, lakini hii imekuja kama Billionaire Kid Presents. Kwa hiyo kukawa kuna maswali mengi kwamba hayupo sasa hivi, yupo Billionaire Kid ama yupo.
Sasa ukimuuliza swali hilo,
Kidogo.
Naitwa Yasin Kisu kutoka TV. Kama Rich Mavoko ametoka Wasafi, ni nini hasa kilichomleta huku kuja kutoa maelezo yake?
kwani taratibu za kuingia zilikuwaje na taratibu za kutoka unajua zikoje? Sasa ndio nasema sasa usiwe na jibu lako wewe mwenyewe kwamba umetoka. Ndio nasema mitandao tatizo moja, kila mtu anaandika yake. Mwingine anasema ashinda kesi, mwingine anasema nani ya. Kiutaratibu tulikuwa na kikao, hawa ni wasanii wadau wa BASATA, tumezungumza, tumekubaliana tuliokubaliana, alafu wameondoka.
Naitwa Yasin kutoka Bongo 5.
Yes.
Mheshimiwa, poleni kwanza kwa kazi ngumu, lakini nitaka kujua kikao kilikuwa ni kirefu sana, bila shaka mlikuwa mnawaweka watu sawa. According to huko nyuma tulikoanzia, kikao kilichopita mlizungumza kwamba mtawaita, mtaweka meza moja na mtazungumza kuwaweka watu sawa ili yoyote ambao walikuwa wanatokea hayo mazungumzo yasitokee. Ndio tulikuwa tunahitaji kujua kikao kimeendaje, mmeweka sawa, kuna vikao vingine vitafuata au mmefikia wapi?
Tukifika sema kwamba hawa wako sawa, sema kimsingi kama tutakuwa na kingine zaidi ya hapo basi tutaambiana. Lakini kikao cha leo tulikuwa tumezungumza sana vizuri tu na tumekubaliana vizuri tu. Nasema hawa ni wadau wa sanaa, ni wadau wa BASATA. Kama kutakuwa na kingine cha ziada basi tutawasiliana.
Kwa maana hiyo Rich Mavoko yupo Wasafi.
Nani kasema? Nani kasema kwamba nani walikuwa wapi?
Kwani alikuwa wapi? Sasa kama alikuwa Wasafi, kwa hiyo si yuko Wasafi au alikuwa wapi? Yaani the question.
Nasema tulikuwa na kikao, tumezungumza, tumejadiliana. Kama kutakuwa na ziada tutaelezana.
Naitwa Jerry kutoka Global. Nadhani kitu ambacho tukihofia ni kwamba Kunyonywa kimaslahi.
Nani kasema kama amekuwa na nyonya?
Amesema.
Okay, siku chache zilizopita,
Unajua, ngoja kwanza, huyu jamaa hichi ndicho walichokuwa nazungumza kwamba sijui Wasafi sijui ni wanyonyaji. Nani kasema?
Yeye ametoka.
Ndio kitu ambacho kilikuwa wazi. Kwa hiyo tumekuja kwenye baraza husika
Hiyo uwazi huo sio, huo uwazi huo sio sahihi.
Nani alikwambia?
ni yani ni kwamba siku chache,
Tulichozungumza kwamba alikuwa ameleta mkataba tukapeleka nani katika mamlaka zilizohusika. Sasa unyonyaji unakujaje hapo?
Labda swali lake lilikuwa ni kwamba kulikuwa kunasemekana kwamba hawako sawa. Ni nini hasa kilikuwa kinasababisha hiyo mkataba uliosainiwa, wapi walikuwa wanakosana hawa watu wawili wanaenda tofauti?
Sasa ishu ya mkataba, sema kwa mara zote baraza alizungumzia mkataba, sema kwamba tulikuwa na taratibu, tumepokea mkataba, tumeupeleka katika mamlaka tena alikuwa anazungumza kabisa kuna kamati ambayo ilikuwa imeundwa na mheshimiwa waziri mwenye dhamana masuala hiyo. Kwa hiyo issue hapa ni issue mkataba, sizungumza wazi kabisa kwamba tumepeleka huko sawa, lakini hiyo anaozungumza sijui kulikuwa na nasema tulikuwa na kikao, tumekaa tumejadiliana, kama kutakuwa na cha ziada baadaye tutaulizana.
yani ni kwamba siku chache zilizopita Rich Mavoko na Diamond Platnumz walikuja hapa kufanya kikao na wewe, na baada ya kikao sisi tulikuja kuzungumza na wewe na ukatueleza kwamba msanii kwamba Rich alikuwa ana malalamiko kwamba yani labda huenda yani mikataba yake yani haikuwa sawa, na ukatuahidi kwamba yani ulizungumza na wote kutakuwa na kikao kingine ambacho kimeisha leo na utatueleza maamuzi ya kikao.
Ni kweli. Sawa sawa. Tutakuwa na kikao kingine, na kikao kingine kimekuwa ni leo.
So tunataka kujua yani nini kikao cha leo kimeamua, kwamba Rich Mavoko amemalizana na uongozi wake ambao alikuwa anaulalamikia mwanzo kwamba sasa hizi kwamba yani wako sawa au vipi?
Nimesema statement yangu ni hivi, tulikuwa na kikao kama unavyosema, ni kweli, tulikuwa na tumekaa na Rich Mavoko, tumekaa na Wasafi, tukaahidi kwamba tutakaa kikao cha pamoja. Tumekaa leo, tumejadiliana. Mambo mengine ni ya kwetu BASATA, Rich Mavoko na Wasafi. Kwa hiyo hapo baadaye tutawaeleza, lakini tumeshakaa.
Kwa maana hiyo yani hauko tayari kutuambia maamuzi ya kikao cha leo.
Sasa nikwambie maamuzi ya kikao, mambo ya ndani kati ya BASATA na Rich Mavoko na Wasafi.
Ila yani hiyo ni ahadi yako, ulituahidi kwamba
Na nawaahidi kwamba kama kutakuwa na kitu kingine au kutakuwa na kitu kingine tutazungumza. Lakini leo tumekuwa na kikao kizuri tu.
Sawa, labda neno kama BASATA sasa kwa wasanii ambao wanataka kuingia kwenye mikataba na wasanii ambao wanataka kuingia kwenye lebo, ushauri wako kama mlezi wao ni nini hasa wanatakiwa kuzingatia, nini wanatakiwa wasimamie, ili baadaye tusije tena tukakutana na msanii mwingine tena analalamikia kuhusiana na mikataba?
Swala la mikataba limetoka wapi mzee?
Yaani hiyo ni general sasa kwamba
Okay, general.
Ukiuliza swala la mikataba wakati sio issue ya mikataba.
kwa sababu before si tulikuwa hapa before akatuambia kwamba kilichokuwa kilalamikiwa Rich Mavoko alikuwa analalamikia mkataba kwamba kuna mambo hayako sawa kwenye mkataba wake.
Okay, ngoja nikupe general. Ni
Kwa hiyo sasa sisi tunataka tujue sasa hivi.
hivi. Nachozungumza kuhusiana na wasanii, moja, kwanza ni washukuru wasanii wa Tanzania wale ambao wanaanzisha makampuni yao, alafu wanafanya juhudi za kila iliwezekanalo muziki wa Tanzania na sanaa ya Tanzania iweze kukua. Kwa hiyo kwa wasanii vile vile swala la masuala ya mikataba ambayo ni obvious mahali popote wawe washirikishe wenye weledi na masuala ya mikataba kwa ujumla wake. Kwa hiyo swala la kuzungumzia wasanii wafanye kazi na wasanii wajitahidi kuanzisha makampuni, waanzishe kuanzisha lebo ili waweze kufanya kazi na wasanii wenzao wa Tanzania kwa makubaliano.
Naitwa Muda, natokea TBC. Baraza la Sanaa limekuwa kimbilio kubwa la wasanii endapo inatokea mambo kama haya, lakini baraza pia linapotoa maamuzi yenu kwa wasanii, wasanii wamekuwa kama wakipinga maamuzi yenu. Labda kuna kipi cha kuambia wasanii wenye msanii?
Labda kila kitu kinafanywa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Sasa sidhani kwamba kuna mtu anapinga sheria, kanuni na taratibu ama kama zimepitia taratibu zote. Labda ni wakati mwingine ni swala tu la ya uelewa. Sawa. Lakini baraza ni baraza la wasanii na limeundwa kwa sababu wasanii wapo na wadau wa sanaa wapo, ndio maana baraza lipo.
Au mwenyekiti, tuambie utupe mfano naye alipita.
Tupe mfano, utaja jina fulani alipinga. Sasa si basi hakuna.
Yaani hata sisi
Inafuata utaratibu huo, ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia. Na maana hata mawasiliano na baraza inafuata kuna proper channel. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu asiwe mahali fulani, kwa sababu vingine ni kinahitaji ufafanuzi.
Nadhani tumemaliza.
Nashukuru sana.
Kweli hatuwezi tukaongea kama sisi. At the end of the day anatakiwa ongee ni katibu Mr. Mwingereza ndo anatakiwa ongee kwa yote ambaye anatendeka hapa, kwa sababu nikiongea mimi nitakuwa nimevunja utaratibu wa maongezi. Nadhani na kama mnavyojua procedures zilizopo hapa, kawaida baada ya kikao anawaita ndani, anaongea kilichoendelea na kilichotokea. Nadhani niko ndo tukae hivyo, tusubirie hiyo. Wako wote wawili ndani. Yeah. Sasa hiyo imekaa, ndio maana nasema hivi, hapa tuko kwenye baraza la sanaa, wale ni wasanii. Mimi sio msanii. Ukilikuta kuna baraza la mameneja, Diamond atatoka, nitabaki mimi ndani. Tulitafute sasa baraza la mameneja.
Lakini sasa unalitazamaje wewe kama
Naitazama kwa macho. Sasa hivi.
ni gumu, ni rahisi?
Hamna kitu kigumu duniani. Kwanza hicho unatakiwa uelewe. Wewe unachokifanya ni kigumu? Rahisi, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika ni rahisi na kila kitu, hamna kitu ambacho kinachoshindikana katika dunia.
Kwa huenda kila kitu kikaisha leo.
Vovote ninavyokwenda sema hivi, mwenyekiti ndo anasema acha wasanii wanaongea na katibu wao. Na ndo mwenyekiti wa baraza ndo kwa leo ambaye Mr. Mwingereza na kawaida anafuataga vile vile. Kwa tumsubiri Mr. Mwingereza, hata mimi nasubiri kama nyie kwa sasa hivi nijue nini kinachoendelea.
Lakini kwa situation yenu kwa mara ya kwanza mlipotoka na kufika hapa, kwa upande wenu mnaonaje, mnaweza kulimaliza leo?
Ndio maana nasema chochote kinachowezekana kinaweza kumalizwa, ni kutokana na mahitaji yanayohitajika ni nini na kimalizike basi.
Kwa hiyo mahitaji ni yale yale kwamba anatakiwa alipie baadhi ya vitu ambavyo vimetoka kwenye mkataba, tetesi zinazosemekana.
Wewe umesikia wapi hiyo? Hasa tetesi hizo. Hamnaga tetesi. Mimi wameshasema na tetesi na wake wanne, lakini mpaka sasa hivi sina mke.
Okay, kwa hiyo kwa juu juu kati yenu nyinyi na Rich, nani ana madai kwa mwenzie?
Madai gani? Kwani kuna kesi ya madai hapa? Sio mahakamani. Hapa ni Baraza la Sanaa, BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Ni walezi wa wasanii. Kunapokuwa mkwaruzano ndo hapo wanakuja hapa. Au kunatokea kuna shida ya kibali kusafiri kwenda nje wanakuja hapa. Sure, asanteni.
Jali. Leo kwanza uchukue.
Nini? Mwache.
Mavoko. Kikao kilikuwaje? Ha? Kikao kilikuwaje? Imeisha hajaisha? Mavoko ondoka. Mavoko.
Hivi kwapi?
Mavoko.
Ni nini brother, huyu hawezi kufanya interview mwanangu.
Nendeni mkafanye, nendeni kule kwa watu nendeni.
Lakini Mavoko hujui una mashabiki wanajua wanataka sauti yako.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi ni shabiki pia na tunataka tujue nini.
Basi hawezi kuongea.
Chochote kidogo.
Huyu hawezi kuongea na mwanasheria, hawezi kuongea kuhusu hicho. Wewe na mwanasheria hawezi kuongea kuhusu hicho.
Hawezi kuongea, unanilipa.
Taratibu Richard bwana. Wewe hawezi kuongea na mwanasheria.
Mwanasheria yako yuko wapi sasa?
Hayupo mwanasheria. Mwanasheria yupo. Gari kwa yule. Njoo Bakari, njoo. Njoo tuondoke. Pita huku.
Mavoko, tatizo ni kubwa kiasi gani kwa unashindwa kuzungumza? Kwa hiyo unashindwa kuzungumza unaonyesha kwamba ni vipi yani? Sababu kama unashindwa kuzungumza
Zungumze bwana.
Nini unazungumza? Watoe hofu mashabiki wako, nini unazungumza?
Watoto hofu.
Asanteni kwa kuja.
Naam.
Asanteni kwa kuja.
Asanteni pia
Mzee, funga milango tuondoka hapa.
Bwana Mavoko eh.
Asanteni kwa kuja. Funga milango.
Aongee kidogo.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.